Na mtazamaji, leo hii baada ya Morara Kebaso kuachiwa huru kwa dhamana ya shilingi 50,000, hatimaye viongozi wakuu katika taifa hili la Kenya wameweza kutoa maoni yao kutokana na tukio lililoweza kumkumba Morara Kebaso siku ya jana. Na mtazamaji, kiongozi wa hivi karibuni ambaye ameweza kulaani kitendo ambacho Morara Kebaso kiliweza kumkumba kukamatwa na maafisa wa polisi kutokana na yeye kuwa mpinzani mkuu wa Mheshimiwa Rais William Ruto katika siasa za taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Gideon Moi kwa mara ya kwanza kwa kutumia ukurasa rasmi wa mtandao wa X katika chama cha KANU aliweza kuchapisha taarifa ya kwamba haitakuwa vyema endapo uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto utaweza kurejesha Wakenya wakati wa Moi. Sote tunafahamu kwamba Rais Moi ndiye ambaye aliyekuwa katika nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kuongoza taifa hili la Kenya, hasa kunyima wapinzani wake uhuru kwa kuzungumza na pia kumrekebisha kipindi ambapo atakuwa ameweza kukosea kama kiongozi anayeongoza taifa kwa ujumla. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa tukio lililoweza kumkumba Morara Kebaso siku ya jana? Ila habari njema ni kwamba ameweza kuachiwa huru mapema leo hii na pia kujiunga na baadhi ya waandamanaji waliokuwa wameweza kujitokeza kuwasili Milimani Law Court, ambapo Morara Kebaso aliweza kuachiwa na kujumuika nao katika CBD jijini Nairobi.